Mambo vipi? Ni matumaini yangu umzima wa afya. Hii ni Simamia TV na hiki ni kile kipindi chako pendwa cha Vijana on Target Show. Ni kile kipindi ambacho kinakupa wewe fursa kijana kujua mengi na kujifunza zaidi. Leo niko na Ochu. Yeye Ochu ni kijana lakini pia ni dansa na pia anajishughulisha na shughuli mbalimbali kama kijana. Utakwenda kusikia mambo mengi sana kuhusiana na yeye. Mimi ni Pelagia Saidi. Ochu, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Zima.
Hivi Ochu ni jina ambalo umegewa kabisa halisi na wazazi au ni nickname?
Ni nickname, jina ambalo halisi na ambalo nimepewa na wazazi wangu ni Othman, lakini jina ambalo natumia kwa ajili ya sanaa ni Ochu.
Ochu, wewe ni mzaliwa wa Dar?
Hapana, ni mzaliwa wa Tanga, Korogwe Town pale.
Okay, shughuli wewe ulisema ni dansa lakini pia unajishughulisha na online business, unafanya biashara online. Moja kwa moja udansa ulianza ukiwa Tanga au baada ya kuja Dar?
Nikisema kwamba nimeanza Tanga, ya nimeanza Tanga tangu mdogo, ndicho nakumbuka nimeanzia, yani shughuli hizi nimeanzia nikiwa shuleni. Unaona, hivi nimeanza nikiwa shuleni mpaka nimemaliza, mpaka nimefika Dar es Salaam. Ya, nikaona sasa niingie rasmi kwenye mambo yangu ya sanaa. Hivi sasa kama unavyoniona kwamba niko rasmi, yani hivi tunavifanya sio kwamba natania, nafanya kwamba nichukulia kama kazi. Ya.
Umesema ulikuwa dansa, ulianza kupractice dansa tangu ukiwa shuleni. Wazazi, mwemko wa wazazi ulikuwaje wakati ambapo umesema sasa sitaki kusoma nataka niende kwenye dancing?
Ilikuwa ni ngumu kunielewa, lakini inafika stage sasa inabidi waelewe kwa sababu ndo kitu nilichochagua, alafu kwamba ni kipaji ambacho nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu, so lazima nikitendee haki. Kwa hiyo bahati nzuri nishukuru tu Mwenyezi Mungu, nilifanikiwa kwenda mpaka form 4, form 4 sikupata matokeo ya kwenda 5 na 6, ila nilibarikiwa kwenda chuo, kusoma chuo, kusomea electrical engineering. So hivyo kwamba elimu ninayo kidogo, japokuwa sio kubwa sana, lakini kwa upande wa sanaa pia ndo kama hivyo. Yeah.
Ni kweli kabisa, elimu ndo kila kitu katika maisha ya sasa. Ukiachana na mambo ya dancing, online business ulianzaje? Unajua vijana wengi kwa sasa wamekuwa wanashindwa sana kujiajiri. Alafu wewe ni kijana ambaye una practice dancing lakini pia umejihusisha na mambo ya biashara online media. Ulianzaje mpaka ukasema sasa niende kwenye dancing lakini pia ni manage kufanya kazi?
Unajua sisi ni vijana. Sasa kama ni vijana lazima ujishughulishe, kwa sababu ukiangalia kwamba kuna familia inakutegemea. Sasa ukisema utegemee kitu kimoja, alafu mambo yenyewe kama una hustle sana mpaka kuja kutoboa. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba nika plan kwamba kwa nini sifanye biashara. Kweli nilianza na biashara ndogo ndogo. Ya, mara nyingi sana biashara zangu mimi ilikopo na nauza kulingana na target. Nilikuwa namaanisha kwamba nauza biashara kulingana na wakati uliopo. Umeona? Nilikuwa nauza saa za kike pamoja na perfume. So wateja wangu wengi sana nilikuwa nawapata kupitia online, lakini pia wapo ambao nilikuwa wanatoa order kabisa moja kwa moja kwamba Ochu niletee kitu fulani. So kwa mimi nikienda kule nachukua mzigo nampelekea. Hivyo yani ndo biashara zikawa zinaenda hivyo mpaka leo hii.
Na kweli biashara za online ukipata soko nzuri lazima kweli kweli inyoke. Unapata muda wa kumanage, sasa ni times ya kwenda kupractice dancing, alafu pia ni muda pia wa kwenda kufanya biashara. Japokuwa online inategemea kwamba mtu amekuoda anataka kitu fulani kwa muda fulani. Inaweza mtu akawa amekuoda kwamba nataka saa, alafu wakati huo wewe upo katika practicing ya dancing. Unapataje muda wa kumanage mambo yote mawili?
Unajua ukweli mweka mtu huru. Ni bora ukamwambia ukweli mtu kwamba muda fulani nitakuwa nafanya kitu fulani, anakuwa anakuelewa, kuliko ukamdanganya ukamwambia kwamba saa 8 nitakuletea, afu saa 8 hiyo unaenda mazoezini. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, sawa. Kwa hiyo unamwambia tu ukweli, bwana, muda fulani nitakuwa labda nafanya kitu fulani, unaonaje kama nikakuletea muda fulani? Kwa hiyo nyinyi ni makubaliano yenu kati ya wewe na mnunuzi wako.
Kwa unasema biashara ni makubaliano.
Ya, biashara ni makubaliano.
Kwa unataka kuniambia lazima useme ukweli kwenye mambo ya biashara?
Uongo pia unachangia, kwa sababu nisiseme dhambi, kwa sababu ukisema kwamba ukweli kila siku unasema ukweli, kwa sababu kuna vitu vingine lazima udanganye. Sisemi dhambi. Udanganye kwa kusema kwamba unapata dhambi, unadanganya kusaidia wewe kama wewe unajisaidia. Umeona? Kwa mfano sawa, uko sehemu fulani, labda nichukulie mfano Labda niko nyumbani, muda huo huo natakiwa niende kwenye show, umeona? Alafu kwenye show ni Sinza labda, umeona? Natakiwa nifike saa 7:30 labda, si ndio? Kwa hiyo lazima utamdanganya yule bosi, labda pengine umechelewa, utamwambia, mimi sasa hivi nipo sehemu fulani, ili mradi asichukulie ile kwamba hata kama bado hujatoka, unajua, lakini kwa lengo na madhumuni uje ufanikiwe au ukipate kile kitu kwa wakati. Ya, kwa hiyo uongo upo, hatukatai, ila tunapata dhambi japokuwa tunautumia, lakini hivyo yani.
Lakini biashara kwanza alafu mengine baadaye, si ndio?
Sisemi dhambi, biashara ipo, ila katika kitu ambacho nakipenda sana katika maisha yangu, yani ni kazi yangu ya sanaa. Naipenda sana kwa sababu niweza nikasema kwamba ni kazi ambayo nimeanza tangu mdogo, kwa hiyo ipo kwenye damu. Kwa hiyo siwezi hata leo hii kesho niambie tu acha, da, sijui nitakuchukuliaje rafiki yangu.
Sawa, umezungumzia kwenye malengo hapo. Malengo yako yapoje katika upande wa dancing, lakini pia katika maisha yako, yani kwa ujumla maisha yako? Umesema unapenda sana dancing kuliko vitu vingine. Je, una malengo gani katika dancing?
Malengo yapo, na kama una malengo ni lazima uyafikie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ili uweze kufikia malengo ni lazima ujitahidi kwa kile ambacho unakiamini. Naweza nikasema kwamba mimi nilianza chini sana kuhusiana na mambo yangu ya sanaa, lakini hivi sasa imefika stage mpaka nimeweza kufanya kazi za watu wakubwa, ina maana wasanii wakubwa, nimefanya kazi na madancers wakubwa ya hapa Tanzania, lakini pia kuna dancers kutoka Nigeria yule nafikiri, ya pia nipo naye nafanya naye mazoezi sana, kina my brother Mose Iyobo, kina ANGEL NYIGU, ya wakina Dad Vivu, wakina Dad Boy, wote hao ni madancer kutoka WCB na kutoka kwenye nyanja tofauti tofauti. Lakini ukiachana na hayo, mafanikio yapo, nikiwa namaanisha kwamba mimi kama msanii au kama dancer nina malengo. Lengo langu ni kuja kufungua chuo au nikisema kwamba nipate sehemu ambayo nitakuwa nafundisha dance class yangu mimi kama mimi. Nilikuwa nafanya lakini haikuwa official. So nilitegemea mwaka huu, mwisho wa mwaka huu niweze kufanya uzinduzi wa dance class yangu, lakini haikuweza kufanikiwa kutokana na mambo kuingiliana. Ila inshallah tuombe Mwenyezi Mungu mwezi wa kwanza mwanzoni au mwishoni, inshallah nitafanya uzinduzi wa dance class yangu, na katika uzinduzi huo nategemea kwamba my brother Mose Iyobo, nategemea kwamba kumuomba aje kufanya uzinduzi huo. Yeah.
Okay, umezungumzia hapo kina Diamond, wasanii kutoka Nigeria ambao umesema wengine ushafanya nao kazi lakini wengine unatarajia kufanya nao kazi. Ulipata connection ya kuunganishwa na watu hao au ni kipaji chako tu kilifanya wao wakakutafuta? Yaani wewe uliwatafuta au ni connection au ilikuwaje yani mpaka kukutana nao?
Kila mtu nimekutana naye kupitia nyanja tofauti tofauti. Nikisema kwamba cha kwanza kabisa niweze kusema kwamba namshukuru sana my sister ANGEL NYIGU. ANGEL NYIGU the first nakutana naye ilikuwa ni Temeke Sudan Gym. Tulikuwa tumeenda kwa ajili ya dance class. Ni sister ambaye alinipokea vizuri. Kwanza nimpe hongera kwamba ni sister ambaye anajituma, lakini pia amefikia angalau hata nusu ya malengo yake. Na sisi pia wengine ambao wanatutrain na kutuelekeza kwamba ndugu wangu fanya hivi, fanya hivi, angalau ametufikisha pale tunapopahitaji, mpaka sasa hivi tunaonekana na kazi nyingine tunapata. Kwa hiyo niweze kusema kwamba ni sister ambaye anajituma, anajua, ana mchango mkubwa sana kwangu. Amenitambulisha kwa watu, ameni appreciate, lakini pia amenipa confidence kubwa kwa watu. Na pia niseme kwamba yani watu walikuwa wananichukulia tofauti sana kukutana na yule mtu, kwamba hata nikiwepo naye hivi watu wakiniona walikuwa wananichukulia ni mtu wa tofauti sana. Kwa hiyo niweze kumshukuru juu ya hilo. Lakini pia kuna watu wengine ambao nimekutana nao kitofauti, nilikuwa namaanisha my brother Mose Iyobo. Kulitokea shindano moja la Serengeti Lager Premier, Serebuka na Serengeti Lager. Ni miongoni mwa watu ambao nilishiriki lile shindano. Ya, kulikuwa na mshindi wa wiki, lakini pia kulikuwa na mshindi wa mwezi. Nilifanikiwa kupata mshindi wa wiki, sikufanikiwa kupata mshindi wa mwezi. Hicho ndo chanzo cha mimi kunifanya niweze kuonana na my brother Mose Iyobo, kwa sababu yeye ndo alikuwa analiendesha ile shindano. Kwa hiyo nikaweza kukutana naye, after pale ndo tulijuana pale, na hivyo yani mambo mengine yakaendelea na urafiki ukaanzia hapo.
Kwa ilikuwa ni coincidence kukutana nao?
Ya, yani kwamba nikiwa namaanisha kwamba my brother Mose Iyobo ni brother ambaye Tegemea kwanza hata the first time tunakutana kwamba angenipokea vile. Ni brother ambaye ana roho nzuri sana. Amenishauri kwamba fanya hivi mdogo wangu, achana hichi ili uweze kufanikiwa kufikia malengo yako, basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Okay, unajua kuna wale wengine huwa wanasema, especially madansa huwa wanasema kwamba kukutana na msanii mkubwa kama Diamond kufanya kazi naye unajua inakuwepo ni kazi kubwa sana, au kukutana na kupata supporting ya Mose Iyobo. Ukiangalia Mose Iyobo ni dansa mkubwa sana wa WCB, inakuwa ni mtihani. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya nao waje kufikia malengo? Unajua wana ile zana kusema kwamba mpaka kuja kufikia mtu fulani, akifika level fulani anakuwa analinga sana, unajua waweza kukusaidia mbele wa background. Lakini wewe umesema umekutana na Mose Iyobo na amekupa support kubwa sana. Hivi unahisi ni kweli wa hao madansa ambao wamefikia katika level ya juu sana wana hali hiyo kwamba mtu fulani amemfuata nisaidie kitu fulani anajisikia au?
Siwezi kusema wote kwa sababu kila mtu nimekutana naye kwa nyanja tofauti, ila nimewazungumzia hawa watu wawili kwa sababu wana mchango mkubwa sana kwangu mpaka mimi kufikia hapa. Nikimzungumzia Angel, nikimzungumzia na my brother Mose Iyobo, ni watu wawili tofauti. Kila mtu nimekutana naye kwenye upande tofauti. Kwa hiyo wao kama wao, sawa, huwezi kujua katika mioyo yao, lakini mimi kwa upande wangu walinipokea vizuri, lakini pia niweze kutoa shukrani zangu kwao, niseme kwamba wamenisaidia kwa namna moja ama nyingine, umeona, na Mungu awazidi kuwazidishia hivyo yani.
Okay, shughuli zako za biashara online, umesema unafanya biashara online lakini pia wewe ni dancer. Mpaka kufikia hapa dancing umekupa chance ya kufanya vitu vingi sana katika maisha yako umesema. Lakini dancing kama dancing na online business imefikisha asilimia gani katika maisha yako kwamba malengo ambayo nilikuwa nataka nifikie sasa kweli imekusupport mpaka kufikia pale ambapo ulipokuwa unataka?
Kwa kiasi fulani, kwa sababu bado napambana dadangu, sikufichi. Siseme dhambi, kwa kiasi fulani nimeweza kufikia, lakini bado nahitaji nifikie malengo makubwa zaidi.
Ochu, umesema una class ambayo unaimiliki, lakini pia umesema Mungu akijalia mwakani itafunguliwa na Mose Iyobo. Lakini pia umesema una madansa wawili ambao wewe una train. Kitu gani ambacho kilikuinspire ukasema sasa nahitaji kuwa na madansa ili niweze kufundisha kitu ambacho nilichokuwa nacho mimi?
Kwanza ndoto au niseme kwanza kumiliki dancers ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mimi kama mimi nimeona naweza, alafu nakipenda sana kipaji changu, nikiwa na maana kwamba kwa level nilofikia napenda sana nimuone hata mtu ambaye yuko level ya chini na mimi nimuinue niweze kufikia, aweze kufikia hata hapa nilipofikia mimi. Kwa hiyo mimi nikaona kwa nini mimi kama naweza, kwa nini nisiwasaidie wengine ili waweze kufikia malengo yao? Kwa hichi hichi ambacho nimebarikiwa nacho. Kwa hiyo nilichoamua kufanya, nimechukua dancers nikawa nafundisha, lakini kwa sasa nina dancers wangu wawili ambaye mmoja anaitwa Jenny Zungu, mwingine anaitwa Cherry. Hao ni dancers ambao na train mwenyewe na nipo nao na nafanya nao kazi, na soon kuna kazi nyingine ambazo tunafanya utaziona. Lakini pia na dancers mwingine ambaye huyo sio mwanafunzi wangu, lakini naweza nikasema pia ni mwalimu mwenzangu, anaitwa Rich Msauzi. Ni kijana ambaye nimefanya naye kazi tofauti tofauti, au niseme kwamba ni rafiki ambaye toka nitoke, kwamba kazi yote inapotokea lazima nikumbuke mimi na mimi lazima nimkumbuke yeye.
Okay, mpaka umesema ndoto ilikuwa ni ndoto yako wewe kumiliki dancers, lakini pia kuanzisha class dancers. Unajua kuna vijana wengi ambao mpaka sasa wana ndoto ya kuwa mtu fulani lakini wanashindwa kupigania ndoto zao. Unawashauri nini vijana ambao wapo maybe walikuwa na ndoto za kuwa madancers kama kina Mose Iyobo, kama level ambao umefikia wewe? Ungependa kuwashauri nini ili kuhusiana na kusema sasa subiri na mimi nianze kupigania ndoto yangu?
Mimi ninachoona wasikate tamaa. Kama unaona unaweza juu ya kile ambacho unakifanya na una imani ya juu ya kile ambacho unakifanya, usikate tamaa, kwa sababu pambania kile unachokiamini. Mimi naamini ipo siku Mungu atakuonyesha njia na utafikia malengo. Hicho tu, mazoezi kwa sana, connection kwa sana, hivyo tuombe Mwenyezi Mungu.
Je, Ochu, swali la mwisho la kumalizia malizia, kuna changamoto yoyote ambayo unapitia wewe kama teacher, lakini pia wewe pia ni dancer, lakini wewe pia ni mfanya biashara online?
Changamoto zipo, kwa zina mafanikio ndani yake. Siwezi kusema changamoto zote, lakini changamoto zipo tunakutana nazo sisi madansa. Unaweza ukatoka hapa unasema unaenda kufanya kazi. Unajua sisi ni wasanii, afu sisi sote tunatafuta riziki. Unajua, naweza nikasema kwamba mwimbaji anaimba nyimbo yake ili dancer acheze.
Kuna wengine hawajui mchango wetu sisi madensa, tunateseka sana. Narudia tena kusema kwamba tunateseka sana. Wasituone tuko backstage tunarukaruka tu ile, lakini tunaumiza sana vichwa vyetu kwa ajili ya kuwatengenezea wao video zao ziwe nzuri, show zao ziwe nzuri. Umeona? Kwa hiyo kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba hilo pia waliangalia hata kwa upande wetu sisi wa Maringo, kwa sababu sisi pia tuna familia zinatutegemea, umeona, ili waweze kupata chochote kitu kupitia hichi kipaji. Lakini pia ukiachana hiyo, na habari njema kwamba funga mwaka ya mwaka huu nitafanya dance class moja kubwa sana pale mkoani Tanga, wilaya ya Korogwe, na dance class hii nategemea kuifanya tarehe 31 mwezi wa 12 2020. Na taratibu zote nimeshapata, timu yangu ishatangulia kule na mimi hivi karibuni nitaenda. Kiingilio itakuwa ni kwa shilingi 3,000 single, lakini double itakuwa ni kwa shilingi 5,000. Mimi naona hii sio ya kukosa kwa sababu huko lazima life jitu. Ya, karibuni sana, karibuni sana.
Sawa sawa Ochu, umezungumzia hapo, nimeona ninatamani tukuendelea kuongea na wewe. Umezungumzia kuhusiana na watu kuzalau dancer, yani mtu anazalau kwamba huyu ana dancing lakini anamchukulia kawaida sana. Alafu pia umesema yani kazi ambayo unaumiza kichwa sana kufikiria kwamba lazima ni make steps ili mtu aenjoy kitu ambacho tunakifanya. Na kweli katika maisha tunategemeana. Yule ametoa nyimbo lakini anamtegemea mtu mwingine, anategemea mashabiki lakini pia anategemea madansa. Ungependa la mwisho, ungependa kuwashauri nini wale watu ambao wanawadharau madansa?
Mimi naweza nikasema kwamba wajirekebishe tu tabia zao, kwa sababu sisi pia ni binadamu, tunatafuta. Kama tunatafuta basi wao pia watuangalie kwa upande mwingine. Kile ambacho nakipata wewe, gawana na wenzio, nao wana familia, wana ndugu ambao wanategemea nyuma kwa ajili ya hicho hicho wanachokifanya. Umeona? Kwa hiyo kikubwa tu wajirekebishe, tuendane sawa, umeona, tufanye kazi, maisha yaendelee.
Sawa sawa Ochu, asante sana.
Asante sana.
Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, mpaka kufikia hapo kwenye Vijana on Target Show umepata funzo kabisa, umepata kumsikia kijana Ochu ambaye yeye ni dansa lakini pia ni mfanyabiashara. Umepata kusikia changamoto anazokutana nazo na katika maisha yake amepitia vitu gani. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Tukutane wiki ijayo. Mimi ni Pelagia Saidi. Bye bye.